Jina naitwa Npei DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Unasema ni nani?
Na mimi ninasema ya kwamba hii nchi tunaachia kwa mikono ya Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Dr.
Aroko mwenyewe.
George Natembeya.
Natembeya. Ruto, sisi tunakuambia kama wamama wa hii nchi, wewe umeshindwa na kazi.
Home. Yes. Uende home.
Wewe wamama wanalalamika hii nchi, hatuna hata mtu anatulinda.
Yes. Hatuzai.
Tunakuambia tunachukua kura, hata watoto ambao tumezaa wanachukua kura, na sisi tunakutuma nyumbani.
Hakuna Linda mama. Yes.
Na mimi ninasema Ruto, you are a one term president.
One time.
You must go home whether you like it or not.
Or not.
Na mimi nataka kuambia George Natembeya the governor ya kwamba governor wetu, wewe ndio kingpin wa huko Western.
Yes.
Waluya.
Umeunganisha Waluya saa hii wamenyoroka hivi.
Ukweli.
Wachana na ule mbaba ambaye tumbo tu ndiye anaweka mbele anaitwa Musalia.
Ukweli.
Musalia saa hii hata hawezi jaza pale Bukhungu Stadium.
Hawezi.
Wewe George Natembeya ukiitisha mkutano pale Bukhungu, Waluya wote
Tunatoka.
Wote.
wanakuja.
Wanatoka.
Na mimi naambia George Natembeya, you are the best.
Natembeya ndio kingpin wa Western.
You are the best.
You are the one.
Wewe ndio Mluya ambayo tumeamua ukisema ni A tunaenda huko,
Huyo ndio kingpin wa Western.
Tunafuata.
ukisema ni B tunaenda huko.
Tunaenda.
Na mimi nimesema maneno ya Kasipul.
Yes.
Huyu kijana ambaye anaitwa Aroko.
Natembea usilale. Lale lale natembea
Aroko watu wanasema yeye ni mzee. Aroko si mzee. Best yangu ameniconvince hapa, lakini mimi bado niko kwa Aroko. Aroko, you are the best. You must win this election.
Aya, malizia, malizia niongee.
Thank you.
Katan poka kunginyiew.
Acha nimalize.
Ah, ukinya biro sani.
Okay. Okay. Munipe time hata mimi niongee. Masai.
Sawa.
Unajua hii si bunge, wacha watupange.
Aroko Pungulu.
Wacha watupange.
Okay, asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama, bunge la mwananchi Jacaranda member.
Nafuata nani? Nafuata nani?
Nasema hivi.
Mimi.
Naenda direct mpaka Trans Nzoia County.
Yes.
Ubumbavu ambao Dennis Wanjala unakuja kutuambia Jacaranda. Hatutaki kusikia tena hiyo ubumbavu unakuja kutuambia. Unapotea mara mingi, ukirudi unatuambia mtoto wetu, mtoto wetu. Natembeya ni kiongozi wa kila mtu, si mtoto wetu. Na tunasema hivi sisi kama wananchi wa Kenya, tunataka kuona George Natembeya kwa ballot box 2027. Hatusemi tunataka ati sisi ni Waluya tunataka mtoto wetu. No. We need George Natembeya to the ballot box.
Yes.
Na hatutaki kupembeleza this time round. Tunasema Kalonzo Musyoka, yeye ni kiongozi.
Kweli.
George Natembeya, yeye ni kiongozi. Fred Matiang'i, yeye ni kiongozi. Na hatutaki kuona watu wengine.
Maliza, maliza.
Bwana, bwana usiniongee bwana, hata mimi niongee.
Hatutaki kuona watu wengine wakileta upumbavu wakituambia mtoto wetu. Dennis Wanjala, kama unajua wewe peke yako ndio Mluya, tafuta watu wako.
Mak na gini pia pia, ba wacha niwe chikima.
Nenda Kasipul.
An mawuoro ne.
Wauo yao kadagi.
Mimi ni msichana Mluya, lakini naweza waambia hivi watu wa Kasipul, hamuna akili. Kama mtaona anaweza kufa, msherekee. Alafu mrudishe hapa mtoto wake. Ni nini anakuja kufanya?
Wewe.
Boy Were ata revenge.
Yes.
Na atafanya dhani venye baba yake alikuwa anafanya.
Yes.
Na atalipisha venye mliua baba yake. Na anajua vizuri sana baba yake aliuliwa.
Yes.
My friend, watu wa Kasipul, kama mlikuwa mnatolewa mapua tu na masikio, mtatolewa mpaka matumbo na mara.
Wacha kuniguza Mluya.
Tuongee.